Mke wangu kipenzi, mke wangu Bi Sofia, Bi Sofia Kazola, nakuomba sana uniwe radhi kwa kuchelewa. Unajua, wakati najiandaa kutoka nikashangaa anakuja mgeni ambaye nilimpa appointment aje saa 11:20, lakini kama unavyojua Bongo akaja na dakika 40, kwa sababu ni mtu ambaye si hanifahamu, nikajua anaweza akawa ni mtu muhimu sana, lakini amekuja mimi hata sijamuelewa, hata hajasema kitu cha maana, hajasema kitu cha msingi zaidi ya kunipongeza na kuniuliza habari za ndoa yangu. Baadaye naona mara apate matatizo ya moyo, mara nini, sijamuelewa kabisa kwa kweli. Kwa hiyo niwie radhi sana mke wangu, sio kawaida yangu. Wewe unanijua vizuri, nikuombe sana, maana umenisubiri kwa kipindi kirefu mno. Mke wangu, nimekukwaza, ila sintorudia na sintorudia naahidi, kwani nakupenda sana. Furaha yako ni furaha yangu, huzuni yako ni karaha kwangu. Sipendi kukuona ukiwa unahuzunika, unasononeka, unajiuliza mambo mengi kwenye akili yako. Si mke wangu umenielewa. Na vipi kuhusu habari za kazi?
Kikweli leo umenikwaza sana. Yaani umenikwaza, nilitamani niingie ofisini nifanye fujo, nilikuwa na hasira sana mpenzi wangu. Lakini nimekusamehe kipenzi. Kwanza nani huyo alikuwa anakuuliza mambo hata ambayo haeleweki, kafanya mimi nimekusubiri kwa muda mrefu. Nani huyo mume wangu?
Nilijua tu utakuwa umechukia, lakini mimi ninavyojua wewe una hasira sana, lakini hasira yako inazidiwa na upendo wako kwangu. Ukishaniona hasira zinapungua. Alafu mgeni mwenyewe basi mimi hata sijamuelewa, ni mtu fulani hivi, inaonekana tushe kukutana kwenye vikao fanya biashara na mheshimiwa waziri wa viwanda na biashara, lakini ni mwanaume hivi ana mindevudevu tu vya ajabu ajabu, sijamuelewa vizuri. Na wakati anataka kunielezea kilichomleta nikaona kama anasumbuliwa na matatizo ya moyo, lakini nadhani yupo sawa, yupo sawa. Nimemwambia muda umeisha, ila naona atakuja wakati mwingine, sijui kama ni kesho au wakati mwingine. Wala hata sio mtu muhimu mke wangu, achana naye.
Sawa mume wangu, mwenyewe nishakusamehe kabla hata hujaniomba msamaha. Kingine kipenzi, mimi nataka twende kwenye ule mgahawa tukakumbushie. Au unasemaje?
Nilijua tu utakuwa umezimisi zile pizza na baga za pale kwenye ule mgahawa. Sawa, mimi sina neno tena, utakuwa umenifanyia kitu kizuri. Pia leo nina hamu ya kunywa kahawa kwa kweli. Mipango yangu naona imeanza kupendeza, imeanza kupendeza kabisa mipango yangu, naiona hiyo inapendeza. Jamani, siku yangu mpya hiyo naiona. Hatari sana. Kumbe ana mjanja sana. Nilijua tu, nilijua tu wewe ana ni mwelevu sana. Kumbe pesa zingine zilikuwa kwenye simu, tena pesa nyingi hivyo. Hakika kuinasa pesa ya mwanamke inahitaji akili sana, lakini maneno laini yamemtoa nyoka pangoni. Nyoka katoka mwenyewe pangoni. Hatari sana. Yaani laiti kama wanawake wote mngekuwa kama Ana, sisi wanaume wa Dananda tungekuwa tuna maisha mazuri sana. Lakini wanawake wengine wajuaji kweli, si wamjelewagi kwamba na sisi watu tunahitaji pesa wanaume. Aise, kongole zako ziende kwako Ana aise. Unajua mimi nilitaka kushangaa, hivi mke wa bosi unakuwaje kwenye akaunti yako ya benki una milioni 11 tu? Nilikuwa nashangaa sana hiki kitu.
Pesa ndogo hivyo? Hapana. Sasa mimi nikajiuliza hizi pesa zingine ziko wapi? Kumbe zingine ziko kwenye simu. Halafu inaonekana una akaunti nyingine ya benki. Sasa nitafute namna ya kuinasa hiyo pesa nyingine iliyo kwenye akaunti nyingine, na huko ndo nahisi kuna hela nyingi sana, lakini kupe mahaba manono manono, mapenzi matamu, mapenzi matamu, mtoto chizike. Utasema tu ukweli, mimi naamini utasema tu. Ngoja leo usiku nikupeleke viwanja vizuri, kesho jibu litapatikana tu. Na mtu ukitaka mtu aongee ukweli, mpe kikali tu. Na mimi nakupa mapenzi matamu matamu, utasema tu.
Ah, Mola wangu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Hivi nilienda kule kufanya nini sasa? Nilienda kufanya nini sasa? Mbona kama nimeenda kudhalilika tu. Hivi alonishauri niende kule ni nani kwanza? Ni nani kwanza? Mimi ni wakwenda kushuhudia mafanikio ya wenzangu. Mimi ni wakwenda kuangalia mtu aliyosababisha kuvunjika kwa ndoa yangu. Da, jamani, nimeenda kufanyaje sasa? Naanza kusikia moyo unakimbia kasi sana. Naanza kupata mshtuko wa moyo mimi. Da, si kwa nini tu nimeenda huko jamani. Nimeenda kufanyaje sasa? Nimeenda kufanya nini? Si ujinga huu jamani. Sofia. Yaani mtu unakuja unampitia, unampitiaje sasa? Unamwonyesha mapenzi ya dhati kiaje sasa? Wakati mimi ndo mwanamume wako. Kumbe kuna mtu mwingine ambaye unamuonyesha zaidi yangu mimi. Haiwezekani ukamwonyesha mapenzi ya dhati bwege kama yule. Yule ni mjinga tu. Ni mjinga tu, asikudanganye. Hizo pesa ni za mkopo, hizo mali za urithi. Hawezi akamiliki pesa kama zile. Hana huo ujanja. Hana huo ujanja. Mimi najua hizo ni mali za ukoo tu hizo. Hizo ni mali za ukoo. Najua watoto wadogo wanapewa mali na baba zao na babu zao, wanaanza kuja kutulingishia hapa mjini. Hawezi akamiliki hela kama hiyo huyo. Sofia, hizo hela sio zake huyo. Sio zake hizo hela, achana naye bana. Anakudanganya tu eti mapenzi mara nini, mara mke wangu. Anakuwaje mke wako sasa wakati mimi ndio mume wake? Kwaje mke wako nakuuliza? Wewe Kazola, sina kuuliza. Sina kuuliza Kazola, anakuwaje mke wako na mmilikije Sofia? Ah, lakini ngoja tutaonana tu. Tutaonana tu. Da, aisee. Nashukuru sana aisee. Yaani Madam Sofia alivyokuja na gari, yaani amezidi kunifurahisha kwa kweli, maana kila akija na gari, mimi hii gari napewa, naanza kufanya mambo yangu aisee. Najisikia vizuri sana kuona bosi ananiamini, ananipa gari lake naenda nalo nyumbani, nafanya ninavyotaka, na kubeba mtoto mzuri kama wewe. Sasa hapa unakosa nini? Kwa mfano, umekalia kiti cha bosi, gari la bosi, alafu bado unaendeshwa na bosi msaidizi, CEO mkubwa, mkubwa tu, tena mimi ni mtu mkubwa tu, nimekubeba kwenye gari langu. Tuashumu ni kama langu tu ile aisee. Yaani maisha ni mazuri sana jamani. Yaani ukishindwa kushukuru na wewe, hii bahati uliyoipata kuwa na mimi, si utashukuru lini yani? Yaani hapa inabidi unatenga muda hizo unapiga magoti unanishukuru aisee. Unajua nimekupa nafasi kubwa sana. Nimekuheshimisha. Lini ungepanda gari ya bosi? Lini ungepiga mizele kama hii? Lini ungepata buzu langu? Yaani mtoto mele. Mtoto mele ushindwe wetu kuchangamkia hii fursa hizi. Lakini sasa saizi umeshaanza kuwa na tu maneno maneno, tu choko choko. Si una shida gani? Unakuwa na choko choko utafikiri mtu anaodai katiba bana. Ah, na wewe uache bana hizo. Hata inabidi utulie, unibembeleze, unilee vizuri. Wewe hata kama utaona kuna shida shida fulani, mimi ni mwanaume bana, inabidi unazimezea tu moyoni. Sio kila kitu lazima ukiseme. Uwe mpole bana. Chezea hii fursa ndio uone kwamba fursa ilikuwa na uzuri kiasi gani. Unaanza kunililia sasa, mimi wakati huo niko mbali kabisa na mambo mengine na mwanamke mwingine. Kwa hiyo hakikisha unanijali vizuri bana. Hakikisha unanihendo, unanipeti peti. Si ndio hivyo mtoto?
Sawa, mi nakupenda sana, tena sana zaidi yako. Ila na wewe wache kuwa unanirusharusha roho maana muda mwingine unanichanganya. Mara unakuwa na ule wa usafi, sijui mnaongea nini. Sitaki mazoea ujue, sitaki. Halafu kingine nataka nikwambie, yule Queen huwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo shauri yako uwe makini.
Ha? VVU? Oh.
Bosi, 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 nina good news, good news, good news sana, ziko vizuri sana na hope utaenjoy sana kusikia. Hey, bosi, bosi, bosi.
Aise, hebu niache nishavurugu hapa. Niache nishavurugu nisije nikakuvuruga hapa mara moja.
Lakini bosi, ni habari za Sofia, ni habari za Sofia, sio habari mbaya, ni habari za Sofia kipenzi chako. Bosi nisikilize, samahani bosi.
Hey bro, bro, bro. Get out of my way. Takusambaza sasa hivi. Nimesema nipishe njia nitoka hapo. Toka hapo. Allah, leta habari nyepesi nyepesi hapa ameshavurugwa.
Enkasi ya kuzimba. Sasa habari za kuvurugwa na Sofia vina mahusiano gani sasa? Yaani wavurugwe huko, hujua nivuruge na mimi? Ih, jamani, huu mvurugo ni hatari. Nishakupisha, nenda ukajilalie huko, usije ukanivuruga bure. Mtoto wa watu, mtoto wa watu nategemewa. Nishapata na mtoto mzuri, tulikutana stendi, bado ni kazi nzuri. Sasa nivuruge ukatishe ndoto zangu? Hapana, siwezi kukubali. Yaani ulivyovuruga ndoto zangu na zangu zivuruge. Hamna, pambana na zako tu, vuruga zako baba. Baba vuruga zako baba. Baba vuruga zako, zangu ziko hai. Obobobobojo, shomile kanko, kanko shomile, kanko nkutume.